Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ilivyo kawaida, kazi yetu sisi ni kukupatia taarifa mbalimbali ambazo tunazipata kila siku, na haijalishi kwamba zinatoka katika vyanzo gani vya habari, ili mradi tu ni taarifa ya kuaminika. Sasa ninayo taarifa ambayo imetoka katika mtandao wa kijamii wa Twitter wa viongozi wawili wa vyama vya siasa. Moja inatoka kwa Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na nyingine inatoka kwa mbunge wa jimbo la Mtama anaitwa Nape Moses Nnauye. Jimbo la Mtama linapatikana katika mkoa wa Lindi, unajua eh? Na yeye ametwiti kapicha fulani hivi kenye maandishi ambayo naenda kukusomea, na vile vile kama inavyoonekana hapo anaandika kwamba nyani waliposikia kuwa aliyekuwa akiwafukuza wasile mahindi amekufa, walishangilia sana. Mwaka uliofuata walipata njaa kali, maana hakukuwa na mahindi. Ndipo walipogundua kuwa mtu aliyekufa ndiye aliyekuwa mkulima. Ujumbe, jifunze kuishi na adui yako, maana anaweza akawa ndiye nguzo pekee ya maisha yako. Naam. Nyani waliposikia kuwa aliyekuwa akiwafukuza wasile mahindi amekufa, walishangilia sana. Mwaka uliofuata walipata njaa kali, maana hakukuwa na mahindi. Ndipo walipogundua kuwa mtu aliyekufa ndiye aliyekuwa mkulima. Ujumbe, jifunze kuishi na adui yako, maana anaweza akawa ndiye nguzo pekee ya maisha yako. Ukiachilia mbali ujumbe huu ambao ameweka Nape Nnauye, pia katika siku za karibuni aliweka picha ya saa iliyowekwa na mbunge huyo wa Mtama CCM Nape Nnauye katika ukurasa wake wa Twitter, swala ambalo lilizua mjadala mtandaoni humo. Nape ambaye amewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM aliweka picha hiyo, ilikuwa ni Jumanne ya Februari 5, 2019, ikiwa imepita saa moja tu tangu alipotangaza kujiuzulu nafasi ya uwenyekiti wa kamati ya bunge ardhi na maliasili vile vile utalii. Kufuatia picha hiyo, watu mbalimbali walitoa maoni yao wakihusishwa na masuala mbalimbali kutoka kwa waziri huyo wa zamani wa habari, sanaa, utamaduni na michezo kutoeleza chochote katika ujumbe huo zaidi ya kuweka saa hiyo peke yake. Na baada ya Nape Nnauye kuweka saa hiyo kama inavyoonekana hapo, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema naye aliretweet picha hiyo ya Nape Nnauye na akaandika it's just a matter of time, it's just a matter of time. Kwa hiyo ni swala ambalo lilizua gumzo ukichanganya na ujumbe huu wa kwanza ambao nimekuletea hapo. Nape Nnauye anaonekana kama ana kitu moyoni ambacho anataka kukitema, lakini kama bado anasubiri wakati ufike, na ndio maana pia amekuwa akitupa madongo haya kwa njia hiyo ya fumbo. Kikubwa zaidi ni kuendelea kumsikilizia ana nini Nape, na amekuwa miongoni pia mwa wabunge ambao wamesimamia misimamo yao hasa katika kusimamia serikali katika masuala mbalimbali, akiungana na mwenzake Hussein Bashe na wabunge wengine ndani ya CCM ambao wamekuwa wakiwasha moto sana. Itakumbukwa kwamba wakati wa bunge lililopita swala la korosho liliibua msisimko mkubwa pale bungeni. Nape Nnauye, Hawa Ghasia pamoja na Hussein Bashe na wengineo waliliwashia moto swala hili. Sana sana wabunge waliotoka ukanda ule wa kusini walisimama kidete kuhakikisha kwamba swala hili la korosho linapatiwa ufumbuzi, na hapo sina shaka kelele zao zilisaidia pia mpaka wakulima wakaja wakapata bei elekezi kutoka serikalini, na mwisho wa siku rais akatoa maagizo jeshi liweze kubangua na kununua zile korosho na mambo mengine mengi ambayo yalijitokeza wakati ule. Kwa hivyo pia wadadisi wa mambo wanaeleza kwamba Nape Nnauye yawezekana kwamba kuna jambo ambalo analiwazia ndani ya moyo, yani linamuumiza ndani ya moyo wake, lakini anashindwa kulitoa hadharani. Ikumbuke kwamba wakati tunakwenda kuisikiliza taarifa hii, Nape naye alijiuzulu nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya bunge ardhi, maliasili na utalii, na ilikuwa ni Februari 4 sasa, na kuandika barua kwenda kwa spika wa bunge Job Ndugai kwamba anajiuzulu nafasi hiyo. Na katibu wa bunge anaitwa Stephen Kagaigai alithibitisha kuiona barua ya Nape ambaye ni mbunge wa Mtama CCM kwamba ni kweli amejiuzulu. Kwa kumnukuu alisema ni kweli na mimi barua nimeiona, alisema Kagaigai. Kwa hivyo taarifa rasmi ni wazi kwamba Nape Nnauye alijiuzulu nafasi hiyo ya mwenyekiti kamati ya bunge maliasili na utalii, Na hivyo kuachia watu wengine kuendelea kuishika nafasi hiyo kama watapewa nafasi na Mheshimiwa Spika. Lakini sababu mojawapo ni kwamba ilielezwa Nape aligoma kuondoa kipengele cha ukiukwaji wa ile sheria ya unyang'anyi ama umilikishwaji wa mashamba kwa wale wanaoitwa wawekezaji. Kwa hivyo Nape Nnauye alikomalia msimamo wake. Hizo ni taarifa za chini chini, lakini na wabunge wa CCM wakamwambia okay, kama unakomalia msimamo ukiwa kama mwenyekiti, basi unataka kujiuzulu ili sisi tuweke kile ambacho tunaamini kwamba kitakuwa vizuri. Na hichi ninachokizungumza hapa ni taarifa ambazo zilikuwa kama fununu zilizomfanya Nape Nnauye kujiuzulu kwenye nafasi hiyo ya uwenyekiti. Nilikwambia pia nitakuletea kile ambacho ametweet Halima James Mdee, naye huyu ni mbunge wa Kawe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anaeleza kwenye Twitter yake kwamba Magufuli JPM, akiwa anamaanisha Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, unajua niliwahi sikia mtambo wa Bunge Media umeunganishwa Ikulu na kwamba mzee huwa una check live. Asante kwa kutufumbulia fumbo, ndio maana waheshimiwa wanashindana kukusifia na kukutukuza, kumbe wanajua unawaona. Bunge live ni gharama, anasema Halima James Mdee kwamba Magufuli, unajua niliwahi sikia mtandao wa Bunge Media umeunganishwa Ikulu na kwamba mzee huwa una check live. Asante kwa kutufumbulia fumbo, ndio maana waheshimiwa wanashindana kukusifia na kukutukuza, kumbe wanajua unawaona. Bunge live ni gharama. Sasa chini ya hiyo tweet ya Halima James Mdee kulikuwa na ujumbe ambao umewekwa kwenye akaunti ya Twitter na mwanahabari mwenzangu, mwanahabari mwenzetu Millard Ayo, ambaye kwenye Twitter yake alitweet kwamba katika kipindi cha utawala wangu nimejitahidi sana kutoingilia muhimili wowote, mfano bungeni wanatukana nikiona yamezidi na misha channel, ndio uhuru huo, huku wengine wana kufungulia kesi mahakamani, bila kusahau kuna ibara ya 46 ya katiba. Rais Magufuli amemnukuliwa hapo akisema, katika kipindi cha utawala wangu nimejitahidi sana kutoingilia muhimili wowote, mfano bungeni wanatukana nikiona yamezidi na amisha channel, ndio uhuru huo, huku wengine wanakufungulia kesi mahakamani, bila kusahau kuna ibara ya 46 ya katiba. Na hii ni kauli ambayo alitoa Rais Daktari John Pombe Magufuli mapema hiyo jana, wakati ambapo akizungumza katika wiki ya sheria, ambapo alikutana na majaji na wanasheria mbalimbali wa mahakama jijini Dar es Salaam, ambapo walieleza changamoto zao naye akazijibu. Na miongoni mwa maneno ambayo aliyasema ni pamoja na hii ya kwamba katika kipindi cha utawala wangu nimejitahidi sana kutoingilia muhimili wowote, mfano bungeni wanatukana nikiona yamezidi na misha channel, ndio uhuru huo, huku wengine wanakufungulia kesi mahakamani, bila kusahau kuna ibara ya 46 ya katiba. Rais Magufuli alinukuliwa akisema. Kwa hivyo katika hili naona Halima Mdee limemgusa akaamua kuretweet kwamba kumbe sasa hivi amegundua Rais Magufuli huwa anafuatilia, na pengine ndio maana wabunge wengi wanamsifia. Mwisho wa siku tunabaki kusema kwamba ni maneno ya wanasiasa na hakuna namna ambavyo tunaweza tukakwepa tusikutane nayo. Tunachotakiwa kwamba ni kupata taarifa na kupambua wele na mchele. Mwisho wa siku unapata pointi moja unaingiza kwenye kichwa chako. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.